Vipi, karibu sana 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 kwenye Skonga kama kawaida. Moto yetu ni ile ile, soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Leo niko mjini kabisa Ushuani. Hii hapa inaitwa Oysterbay Secondary School, wanakuambia strive for academic excellence. Bwana, Oysterbay Secondary yenyewe inapatikana mkabala kabisa na balozi mbalimbali. Hii hapa upande wao wa kulia ni ubalozi wa Uganda, wanajivunia sana. Alafu kwa pale mbele pale kuna ubalozi mwingine wa Norway. Lakini faida za kusoma shule ya mjini ni zipi katika maendeleo ya wanafunzi? Tutakwenda kujua hayo ndani, au sio bwana? Wenyewe wanafunzi watatuambia. Mimi naitwa Kevo kaka mkuu, ambaye nitakuongozea dakika 30 zenye ujazo wa elimu, hamasa, taarifa, lakini pia uweze kuona vipaji ambavyo vipo katika shule hii. Bwana, karibu sana. Twenzetu. Bwana, karibu sana kwenye Q&A, au sio bwana? Hii ndo ile time ambayo tunakwenda kupima mbongo za majirani yetu kutoka Oysterbay Sekondari. Njoo, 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 njoo. Njoo. Ngoja nianzie hapa. Bwana njoo, mambo vipi mwanangu? Njoo basi. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Zima. Unaitwa nani?
Newton Navis, kidato cha pili D.
Kidato cha ngapi? Kidato cha pili.
Ndio.
Safi kabisa. Rais Yoweri Museveni. Yoweri Museveni unamjua?
Ndio.
Ni rais wa nchi gani?
Wa Kenya.
Ha?
Kenya.
Yoweri Museveni ni rais wa nchi gani? Tulia hapa tu. Tulia. Bwana njoo hapa, sogea. Sogea hapa. Njoo hapa, mwite, mshike, mshike. Mwite. Mwite. Mwite aje hapa. Mwite aje hapa. Njoo hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Adil.
Adil, msaidie rafiki yetu hapa. Yoweri Museveni ni rais wa nchi gani?
Uganda.
Bwana umesikia eh?
Ndio.
Rais wa wapi?
Uganda.
Waambie basi, tutazama pale waambie bwana. Yoweri Museveni ndio rais wa Uganda.
Yoweri Museveni ndo rais wa Uganda.
Safi kabisa bwana msisimkeni kidogo namna hiyo wote kwa pamoja. Safi kabisa. Mambo mzima kabisa.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi wewe?
Naitwa Lea Robert, nasoma form 4A.
Kidato cha 4.
Cha nne.
Safi kabisa. Nimesikia hili darasa lina watu wana akili sana, kweli?
Sio kweli.
Eh?
Baadhi, sio wote.
Baadhi. Wewe uko kundi gani? La baadhi au la baadhi?
Baadhi.
Kwa hiyo upo sio sana.
Sio sana. Maana
Masomo gani mnasoma?
humu tumechanganyikana wanaosoma arts na science.
Safi kabisa. Mimi nataka nijue zile branches of history, zile 3 branches of history ni zipi?
Branch of history. Tumesahau. Tumesahau.
Sawa, hebu muite rafiki yako aje kukusaidia ambaye unajua huyu unamwaminia ni nani? Unayemwaminia?
Hawataki, wanaogopa, wanaogopa, wanaogopa.
Yule unayemwaminia kwenye history unayemwaminia ni nani? Nani umemwita?
Roda.
Roda. Roda iko wapi? Bwana Roda mwenyewe ndio huyu hapa. Tulieni, tulieni, tulieni. Mambo zima kabisa.
Poa. Mzima.
Unaitwa Roda eh?
No.
Nani?
Agnes.
Agnes. Nataka ututajie sisi wengine tuweze kujifunza. Mnasoma history, si ndio? Zile branch za history zile tatu ni zipi?
Oral tradition.
Naam.
Oral tradition, historical sites na museum.
Sio sites. Mimi nataka branches. Yaani kwenye history kuna zile branches ziko tatu zile, si ndio? Kuna yale maeneo ambayo tunasoma categorical yale, si ndio? Ni maeneo gani na maeneo gani na maeneo gani?
Maeneo,
Kwa ngumu kidogo.
yes, badilisha
Niko hapa kwenye history. Sasa nataka na wewe umchague ambaye anaweza history zaidi. Yaani mpaka ili jibu tuweze kulipata wote. Unamchagua nani? Kwenye history yuko vizuri.
Ramazani. Ramazani.
Ramadhani. Haya bwana. Bwana huyu hapa ndio Ramadhani mwenye. Ramadhani sisimka kidogo nione kama uko vizuri. Twende namna hii. Bwana. Watu wenye akili bwana wanasisimka kivyao. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa Ramadhani nani?
Ramadhani Isa Juma, Form 4A.
Kidato cha ngapi? Safi kabisa. Rafiki yetu pale nimuuliza swali, atutajie branches of history, si ndio?
Aka kidogo akawa amekwama kidogo. Tusaidiane. Sisi kama wanafunzi wote tunasaidiana, si ndio? Tusaidiane. Zile branches of history ni zipi? Wala watu angalau wajifunze na sisi pia tuweze kujifunza.
Branch of history
Of history, yeah. Ziko tatu.
ziko tatu.
Yeah.
I don't know.
Kweli?
Yes.
Hujawahi kusikia political, economical and social?
Sikuzijua kwamba ndo hizo, lakini najua.
Lakini ulikuwa umezisikia.
Yes.
Sasa hizo ndo branches of history.
Yes.
Ni ipi na ipi na ipi?
Kuna social, political and economic.
Kuna social, political.
Social and economic.
Sawa sawa, hizo ndo branches za history, au sio bwana? Vizuri kabisa. Tingisha kichwa namna hii. Hivi yani kama umeelewa. Safi kabisa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Mohamed Abdalla.
Mohamed Abdalla. Kidato cha ngapi unasoma?
Form 2.
Hapa washikaji zako? Nyie mko kidato cha ngapi? Nakuja kwenu. Ngoja kwanza nimalizane na ndugu yangu hapa. Uko poa? Sasa kama nyama ya mbuzi inaitwa mutton kwa Kiingereza, au sio bwana? Ehe. Alafu ndo wewe unafanya biashara ya kuuza nyama ya ng'ombe, si ndio bwana? Ambao mimi sijui, wewe utaniambia inaitwaje. Sasa ndio mgeni amekuja kwenye bucha lako, unauza nyama, wewe unafanya biashara. Wewe unataka kumwambia kwamba nyama ya ng'ombe kwa kilo moja ninauza shilingi 7,000. Unamwambia kwa Kiingereza, unamwambiaje? Unamwelekezaje?
A beef meat is sold in 1 kilogram. Tayari.
Yaani unamwambia kwamba kilo moja, nyama ya ng'ombe kilo moja inauzwa shilingi 7,000. Unamwambiaje?
1 kilo of meat is 7,000 shillings.
Kuna neno ulitumia mara kwanza ile nyama ya ng'ombe, twende.
A beef meat is sold in 7,000 shillings.
Sasa ile kwa ujazo gani?
1 kilo.
Sasa ndo nipe sentence nzima sasa. Twende.
A beef meat is sold in 7,000 shillings in 1 kilogram. In 1 kilo.
Twende tena.
A beef meat is sold in 7,000 shillings in 1 kilogram.
Amejitahidi sana. Umejitahidi sana. Sana sana sana. Uko vizuri, yani kwenye biashara atakuelewa. Kwa Kiingereza fasaha, au sio bwana? Utamwambia I am selling this beef meat at 7,000 Tanzanian shillings per kilogram. Au sio? Tusisimke kwa pamoja namna bwana, vijana wanasoma. Sawa. Vijana wako vizuri, wanaendelea kama hivi unavyoona, wanasoma, ni vijana wastaarabu, ni vijana ambao wanaisaka elimu. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Zima kabisa.
Nzima.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Zima kabisa.
Kama kaa.
Mambo vipi?
Fresh kama Elbariki.
Zima. Wewe unaitwa nani? Elibariki.
Ndio.
Safi. Wewe unaitwa nani?
Petro.
Safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Tupali. Tupali.
Tupali.
Yeah.
Safi kabisa. Sasa swali langu mimi ni hili hapa, au sio bwana? Kupiga domo manake ni nini?
Kuzungumza sana.
Unasema
Kupiga domo.
yaani kuongea na maneno ambayo sio na maana. Yaani kama unakaa, yaani kama hivi kwa sehemu ambapo unaongea ongea maneno ambayo hata hayana mbele wala nyuma, ni kama kupiga domo.
Kupiga umbea, kuongea umbea, kukaa kuongea vitu ambavyo sivyo. Piga piga domo tu, yani unaongea ni kiushabiki.
Nyie mshae kupiga domo kuhusiana na Simba na Yanga?
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Oh, nyie ni wambea?
Sisi sio wambea, sisi ni mashabiki wa Simba na Yanga.
Sio mbea.
Sio umbea.
Safi kabisa. Kupiga domo ni kuongea, kupiga umbea. Wako vizuri kabisa. Sasa endeleeni kusoma, msipige domo, au sio? Msisimkeni namna hiyo. 1 2 3 twende. Twende, twende tena. 1 2 3 twende wewe.
Tulieni, tulieni. Ehe. Mambo zima kabisa.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha tatu.
Esther. Safi. Mambo?
Poa.
Furaha sana wewe. Unaitwa nani?
Hawa.
Hawa. Sawa. Esther, tupo kwenye Kiswahili. Nataka nijue nini maana ya kupiga kijembe?
Kupiga kijembe ni kumsema mtu yani kimafumbo.
Kwa mfano, ama unamsemaje? Kwa kama wewe na nani hapa mkiwa mnamsema mtu kimafumbo mnamsemaje?
Kimfano kama mtu ni mweusi tunaweza kusema ni mweupe.
Eh?
Kama mtu mweusi tunaweza kumsema ni mweupe.
Kwa mfano mimi hapa mweusi, si ndio? Ndo nipige kijembe.
Ah, huyu mshikaji ni mweupe.
Wewe umepiga kijembe. Sawa sawa, vizuri kabisa. Kupiga kijembe ni kusema mtu kwa mafumbo. Ushawahi kupiga mtu kijembe?
Ndio.
Eh. Sasa msisimka hivi namna. Safi kabisa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Safi kabisa. Mimi nataka unitajie wingi wa sentensi ambayo ninakutajia sasa hivi, au sio bwana? Ehe. Kiwanja hiki kimejengwa ili kuongezea kiwanja kingine. Unasemaje kwa wingi?
Viwanja hivi vimejengwa ili kuongezeka viwanja vingine.
Kuongezea viwanja vingine.
Kiwanja hiki kimejengwa ili kuongezea viwanja vingine.
Safi kabisa, uko vizuri. Msisimka. Safi kabisa. Bwana, hii hapa bwana ilikuwa ni Oyster Bay Secondary School, si ndio eh? Naamini nyinyi mmeweza kujifunza kama ambavyo mimi nimeweza kujifunza pia vile vile. Nilikuwa na Esther hapa. Esther ameniambia bwana, yeah, anapigaga vijembe lakini sio sana Usipige sana bwana.
Sio sana.
Safi kabisa. Na my brother hapa naye ametupa wingi kidogo, au sio bwana? Inawezekana yeye anacheza mpira, anacheza mpira.
Ndio.
Ah, vizuri kabisa. So Q&A ndio hiyo hapo tumemaliza, na naamini umeweza kujifunza pamoja na washikaji zangu kutoka Oyster Bay. Mimi nataka wote tusimke, 1 2 3 twende.
Na noite já estamos a inventar que já temos bué, que estamos a bater.
Bwana, time ya Kimbweta ndio hiyo hapa bwana. Naenda kuzungumza na wanafunzi hawa hapa kutoka Oyster Bay Secondary School, shule ambayo inapatikana mjini kabisa. Na siku ya leo tunataka kuzungumza, je, wanafunzi ambao wanasoma shule ambazo ziko mjini, au sio bwana? Ehe, kuna msaada wote kwenye maendeleo yake ya elimu au masomo yake? Hicho ndo ambacho sisi siku ya leo tunakizungumza. Wewe pia kama unasoma mjini, najua utakuwa unanielewa na uko tayari kabisa kwa ajili ya kujifunza kutoka kwetu. Tunakwenda kwenye fact kwanza kujifunza, alafu tukirudi tutadadavua mada hii kinaga ubaga. Usiondoke. Yes, tumerudi tena. Jamani, mko poa? Tusimke kidogo namna hii. Safi kabisa. Oyster Bay Secondary. Niko na Joshua, niko na Ingrid, niko na Hamisa, lakini pia niko na Hakim. Hakim, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa.
Kwanza unajisikiaje kwamba unasoma shule ambayo iko mjini?
Ah, kikweli najisikia furaha sana.
Oyster Bay. Eh?
Najisikia furaha sana.
Oyster Bay si mjini kabisa.
Yeah. Mjini kabisa, yani mjini penyewe.
Wewe unafikiri kusoma shule ya mjini kama hii ambayo unasoma kuna msaada wote kwenye maendeleo ya elimu yako wewe kama wewe?
Yeah. Ah, msaada upo tena mkubwa sana.
Aha.
Hapa sisi tunaosoma shule za unajua shule za mjini tofauti sana na za vijijini.
Mm.
Maana shule za mjini teknolojia imekuwa kubwa sana kuliko za vijijini.
Eh. Mm.
Hapa tunaona kama hivi mnapokuja kututembelea nyie Skonga, tunapata kujifunza zaidi vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kule kwenda kufikia vijijini, kule kwenye shule za vijijini inakuwa ni mbali kutokana na miundombinu yenyewe iliyowekwa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Vijijini. Sisi tunaosoma hapa inakuja nani mbalimbali hapa, sekta mbalimbali kwa jinsi tuko katikati ya mji, kama si hapo Oysterbay, niongelee shule yangu Oysterbay.
Mm. Mm. Mm.
Tuko katikati ya mji, kwa hiyo tunaona sekta mbalimbali zinakuja hapa zinatupatia elimu nyingine tofauti na shule za vijijini.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafaidika sana.
Mm.
Licha ya elimu ya darasani, ila bado nitaongeza elimu kutokana na zile sekta zinavyoleta nini?
Mm. Mm.
Ile elimu. Mimi nitazidi.
Safi kabisa, safi kabisa, vizuri kabisa. Nikija kwako Ingrid, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Hivi hizi purukushani purukushani za hapa mjini hazikuchoshi wewe Ingrid?
Hapana, kwa upande wangu mimi hazinichoshi.
Kabisa.
Hapana.
Wewe unafikiri kusoma mjini imekusaidiaje au inakupa msaada gani katika elimu yako?
Kijijini hakufananishwi sana kama mjini. Mjini kuna vitu vingi vya kisasa, yani and stuffs. Sio kama kijijini. Kijijini yani bado vitu kiwango kipo chini kielimu yani, sio kama mjini. Kwa hiyo kuna na elimu za mjini zinasaidia sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Huyu hapa ni Ingrid. Joshua, mambo vipi?
Niko fresh.
Unajisikiaje wewe unasoma Oysterbay, shule ambayo inapatikana mjini?
Najihisi fahari sana.
Eh?
Cha kwanza, mazingira ya Oysterbay ni mazuri. Alafu cha pili, huko hamna shida ya usafiri, unafika, yani kokote ulipo unaweza kufika hapo. Ukitokea Tegeta, ukitokea Goba, ukitokea Msasani, yani kokote unaweza kufika.
Kwa jinsi ambavyo inaonekana, unapokuwa kidogo kwenye maeneo ambayo kidogo yametulia, kwa mfano kama sehemu za vijijini au sehemu fulani ambazo ziko secluded, ziko mbali kabisa na mjini, akili yako inakuwa imetulia zaidi. Wewe unaionaje hiyo?
Mimi naona kwenye vijijini kuna vitu una lack. Tuseme vijijini tukisikia sana kwenye taarifa habari wana lack madaftari, madawati. Sasa kama shule yetu sisi hapa tupo mjini, pembeni hapa kuna ubalozi, kuna muda anatusaidia. Yeah.
Mnasoma karibu na mabalozi, kwa hiyo kuna advantage kubwa.
Yeah.
Hiyo ndo advantage ya kusoma. Hamisa, mambo vipi?
Yeah. Poa.
Unaonekana kama uko vizuri kwenye michezo, lakini shule yenu iko mjini, mimi sijaona viwanja. Hiyo ndo disadvantage kubwa. Kuna viwanja hapo?
Ndio vipo.
Wacha bwana.
Kweli.
Eh?
Kuna kiwanja hata shule hapo kuna kiwanja pale Oysterbay, pia kuna kiwanja cha MSP pale.
Aha. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya maendeleo ya wanafunzi yana rise juu ni pamoja na kufanya mazoezi, si ndio?
Ndio.
Wewe unafikiri kwa shule za mjini hicho ndicho sababu ambacho kinafanya pia wanafunzi wengi kuweza kufanya vizuri na kuwa na maendeleo? Hiyo ndo sababu peke yake?
Ndio. Hapana. Kuna sababu nyingi, lakini michezo nayo ni sababu, katika sababu zingine nayo ni sababu. Kwa sababu michezo pia ni mazoezi. Inatusaidia kimwili na kiakili kukua pia. Yeah, kwa sababu tunajifunza mengi.
Na kwa upande wako una enjoy kusoma mjini kwa namna gani?
Ndio, na enjoy. Na enjoy kwa sababu mjini yani kuna mazingira mazuri, yani si sumbuki kwenye usafiri. Kwa sababu kijijini watu wanatoka mbali kufika shule, yani shule na nyumbani ni kuko mbali sana. Kwa hiyo wanapata tabu ya usafiri. Na pia inasababisha vishawishi.
Sawa.
Kwa mfano, kwa sababu mtu akiwa ana uwezo wa kukidhi mahitaji, yani kwa shule anaweza kaingia kwenye vishawishi na kuacha shule nyingine hivyo yani.
Vishawishi kabisa kabisa.
Ndio.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kinahitajika zaidi kwa wanafunzi ambao hawako mjini ambacho ni kikubwa ili kuwasogeza maendeleo yao kama nyinyi ambavyo mnakipata? Kitu gani ambacho unafikiri kingekuwa cha muhimu zaidi kwao?
Kwa wanafunzi wa vijijini kuna vitu vingi wanavikosa tofauti na watu wa mjini. Unajua mjini serikali imewekeza sana mjini. Tunaona kama hapa Dar es Salaam serikali imewekeza sana tofauti na wapi? Na vijijini. Sasa ukiangalia mjini hapa tunaona lami zimepita kila sehemu, kwa hiyo usafiri sio nini? Wa shida. Lakini vijijini unaweza ukashangaa unavuka milima, mabonde mpaka uje ufike shule, umefanyaje? Umechelewa, unakuta vipindi vingine vimeshafanyaje? Vimeisha. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nashauri kwa serikali ikawekeze sana vijijini kama ilivyowekeza huko.
Sawa sawa.
Tusionekane sisi wa mjini kwamba ndo tunawekezewa sana, lakini vijijini na penyewe tukumbuka kuna watu wenye akili na kuna watu wanaotaka ndoto zao zifanyaje? Zitimie, lakini zinakatishwa kutokana na hizo changamoto, si ndio?
Safi kabisa. Ingrid, ukipata nafasi ya kuongea na waziri wa elimu sasa hivi utamwambia nini?
Nitamwambia aboreshe vyuo vyetu, yani vyuo vya hizi shule hizi za serikali kama hivi, kwa sababu hivi vyuo vyetu mara nyingi vinakuwaga kidogo havijakaa sawa, alafu magonjwa, watoto wa kike, UTI nyingi. So nitamwambia hivyo. Yeah, nitamwambia hivyo.
Safi kabisa. Bwana, leo mimi nafikiri tumeweza kujifunza, si ndio? Na mimi pia nimeweza kujifunza advantage kubwa sana ambazo wanazipata hawa ndugu zangu wa mjini, wameweza kuzitaja na zinawasaidia kwa namna moja ama nyingine katika maendeleo yao. Sijui wewe kwa upande wako unasemaje? Unaweza kuniandikia pia kupitia skonga@eatv.tv ukaniambia hivi Kwa nafikiri kwa wewe ambaye unasoma mjini kuna advantage gani ambazo unazipata, lakini kwa wewe pia ambaye unasoma kijijini kuna advantage gani ambazo pia unazipata kwenye upande wa maendeleo ya kielimu. Nashukuru sana jamani, au sio? Asanteni sana Joshua, Ingrid, Amisa pamoja na Hakimu, au sio bwana? Bwana, sisi ndo tunamaliza Kimbweta namna hiyo, au sio bwana? Usiondoke, kuna mambo mengine yanaendelea. Tusisimke kidogo namna hii. Safi kabisa.
Ya, kwa majina naitwa Ali Yusuf Kiingi, nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Oysterbay. Leo namzungumzia mtu wangu Steve Curry. Steve Curry alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1988. Steve Curry anachezea timu ya Golden State Warriors, ni mchezaji mmoja wapo bora katika ligi ya NBA na pia anaongoza 3 points katika ligi ya NBA na pia alichukua makombe manne na alichukua MVP mara mbili na pia Steph Curry ni mchezaji mwenye kiwango kizuri. Natamani nije kuwa kama Steph Curry na huyo ndiye mtu wangu Stephen Curry.
Kwenye michano nakimbiza, usinifuate nitakuumiza. Siwezi lala moyo una kitu kichokoza, mimi nakulipiza. Wapinzani nimeshaumiza, mimi nanuka kama ya Ibiza. Ukija kwangu kata passport, usijali nitakupa visa. Nipo bize mimi nasaka do, speed ya gari toka mbele bro. Ubisho mimi nimeanza kitambo, mtoto mdogo na miliki kitambo. Ukinidisi mimi naona poa. Kipoa, ukija kwenye rap na kutoa. Sku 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 kama usera dogo kiame nimeanza kitambo. Kuwa vipuli kwenda mjini kutafuta tambo. Dada wa kwako, mweke pembeni yako. Pesa una hizo pesa kali utakula kwa macho. We.
Si mmefurahia? Tusisimke kidogo namna hii. Bwana wiki ijayo tena nitakwenda kwenye shule nyingine. Leo nilikuwa Oysterbay, nimeweza kuenjoy na mimi niweza kufurahia. Naamini wiki ijayo nitakuja kwenye shule yako pia vile vile, na wewe uweze kujiachia na mimi kaka mkuu, na tuweze kusisimka kwa pamoja. Haya, Oysterbay, tusisimke kwa pamoja. Bye bye. Skonga kila Ijumaa saa 12:30 jioni.